Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuleta manufaa makubwa mbalimbali kwa Tanzania ambayo ni pamoja na uboreshaji wa miundombinu ya hali ya hewa nchini kupitia ununuzi wa vifaa vipya vya kisasa vya uangazi wa hali ya hewa ikiwemo automatic weather station, lakini na upper air observing station. Pia tutaongeza uwezo wa wataalamu wa TMA katika matengenezo na uboreshaji wa miundombinu ya hali ya hewa. Lakini pia faida nyingine kubwa itakuwa ni utoaji wa rasilimali kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa matengenezo ya vituo, ikiwa ni pamoja na utoaji vifaa vya matumizi ya kuangaza hali ya hewa. Lakini pia tutaenda kupata magari matano ili kusaidia matengenezo ya haraka ya vituo vya hali ya hewa hapa nchini. Uboreshaji wa huduma za tahadhari zitakazosaidia shughuli za kiuchumi na kupunguza hatari za majanga. Lakini pia faida mojawapo kubwa ni kukidhi vigezo na matakwa ya kimataifa katika utoaji wa huduma za hali ya hewa.
Na yako mambo kadhaa yamefanyika katika sekta yetu kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa, ikiwa ni pamoja na kuanza kwa ujenzi wa kituo cha hali ya hewa Dar es Salaam pamoja na SIM 200 pamoja na ununuzi wa vifaa vya hali ya hewa. Lakini pia mwaka uliopita tulitunga rada pale Mbeya, Kigoma pamoja na kuwapo rada za Mwanza na Dar es Salaam. Lakini pia ununuzi wa vifaa vya hali ya hewa pamoja na mitambo inayojiendesha yenyewe. Uwekezaji huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haukuwahi kufanyika hapo kabla. Pamoja na hilo, matokeo ya uwekezaji huu mkubwa yamedhihirika kwenye eneo la utoaji wa taarifa. Usahihi wa taarifa umeongezeka kutoka asilimia 88 iliyokuwepo mwaka 2021 mpaka takriban asilimia 90.1. Na hii imekwenda sambamba na ongezeko la imani ya Watanzania. Leo Mamlaka ya Hali ya Hewa wakitabiri, wananchi wanasikiliza, wananchi wanafuata. Hii inaonyesha imani kubwa ambayo wananchi wanayo na imetusaidia kwenye mambo mengi, kupunguza gharama, kupunguza uharibifu, lakini na kuokoa maisha ya Watanzania pale wanapopewa tahadhari ya mamlaka yetu ya hali ya hewa.
Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini, ikiwemo na upande wa miundombinu ya uangazi wa hali ya hewa na kujenga uwezo wa wafanyakazi wetu. Lengo la kuendelea kufanya maboresho hayo ni kuwezesha utoaji na utabiri wa hali ya hewa wa uhakika na kutoa tahadhari za matukio ya hali ya hewa kwa watu wetu. Miongoni mwa uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ni ununuzi wa rada 7 za hali ya hewa, upanuzi wa Chuo cha Taifa cha Hali ya Hewa na uboreshaji wa vifaa vya hali ya hewa kwa kuondoa vifaa vilivyotumika vinavyotumia zebaki kwa mujibu wa matakwa ya mkataba wa Minamata. Lakini pia serikali ya Tanzania katika kuunga mkono utekelezaji wa mradi wa SOF imetenga fedha za kununua tena vituo 11 vya hali ya hewa ili tusambaze angalau kila mkoa kuwe na kituo cha uhakika cha hali ya hewa. Lakini pia wakati SOF yenyewe ikiwa inaendelea kuiunga mkono Tanzania, itanunua vituo tena vingine vitatu vya kupima hali ya hewa ya anga za juu. Kwa hiyo SOF watatuongezea vituo hivyo, tuwapigie makofi. Na serikali pia itanunua kituo kimoja. Vile vile vituo tulivyonavyo vilivyokuwa na mitambo iliyochakaa, tutaendelea na ukarabati wa vituo. Tutanunua vifaa kwa ajili ya kuondoa vifaa vya zamani kwenye vituo 9 vya kupima hali ya hewa na pia kituo kimoja ambacho sasa kazi ya ukarabati inaendelea. Serikali pia inaunga mkono kwa kutoa mchango wa zaidi ya dola za Marekani milioni 4 ambazo ni tathmini ya mchango kwa njia ya huduma zisizo za kifedha, in kind contribution. Jitihada zote hizi zinaonyesha dhamira ya dhati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha miundombinu ya hali ya hewa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama sote tulivyosikia, mradi huu una manufaa makubwa kwa taifa letu na utaongeza ufanisi katika kubadilishana data za hali ya hewa kimataifa.
Jitihada za kukuza uchumi wa bluu na kupunguza hatari za majanga zitakwenda kukabiliwa na ununuzi na uboreshaji wa mifumo yetu ya utoaji wa taarifa. Licha ya hayo, kutokana na mradi huu kuongeza uwezo kwa Tanzania wa kukusanya na kubadilishana data za hali ya hewa, utekelezaji wa mradi huu utasaidia sana jitihada za kukabiliana na maafa, athari za mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kufanya maamuzi sahihi katika sekta ya kilimo, umwagiliaji, usimamizi wa rasilimali maji, afya, ujenzi, nishati, madini, vile vile usafirishaji. Wekeni kipaumbele cha kuboresha mtandao wa uangazi wa taarifa za hali ya hewa katika maeneo madogo madogo ambayo bado hamjafikia. La pili, TMA, endeleeni kuimarisha zaidi upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa zitakazosaidia kutoa huduma na kuboresha zaidi shughuli za kijamii na kiuchumi zinazofanyika kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Tatu, kwa watumishi ambao watapata nafasi ya kufanya kazi katika mradi, wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa uadilifu, uaminifu wa hali ya juu ili kutekeleza mradi huo uweze kuleta tija kwa Watanzania. Tano, wadau wote wanaohusika wakiwemo wakala wa serikali, wadau wa sekta binafsi na mashirika ya kijamii, tuendelee kuunga mkono na kushiriki kikamilifu tukiunga mkono TMA ili kufanikisha utekelezaji wa mradi huu wa SOF hapa nchini.